Kula.
Eh, unajua tena
Mwana unapenda kula.
Kiwango utacho kula.
Nausha.
Kula ndio unapata afya. Hmm? Sasa hata kabla ya kula, mwenyewe umeandaa chakula kitamu hivi na nilikuwa naona kwanza unachelewa kuleta maji.
Si ungeweza kula hivyo.
Ah,
Ah, karibu.
Asante. Vitu vya ndizi ndizi. Mimi nakukubali kwa kuandaa mitoli.
Okay.
Uko vizuri sana. Yaani uko vizuri.
Ndio maana uniachi. Kile kitu kimeenda shule.
Niwaida hapo sindawana kana na moyo unaniuma na kikumbuka mitoli mipishi mipishi nini. Tuweze kuvuta. Nakuachaje bwana? Kitu kama anakuachaje? Wangu nini? Vipi?
Ndio hivyo mume wangu. Hali ya hewa imebadilika mume wangu.
Mbona sikuelewi?
Yaani najikuta tu chakula kinarudi.
Sasa chakula umesema wewe mwenyewe kitamu, sasa hivi tena unasema tena.
Kweli chakula nimekisifia kitamu, lakini ndio hivyo hali ya hewa. Yaani najikuta tu nimekula chakula, baada ya kula tu kiazi naona hali ya hewa imegeuka. Chakula kinapanda juu.
Kama kuna shida inakusumbua labda twende hospitali.
Eh, kaugonjwa kadogo tu twende hospitali. Kufanya nini sasa? Ni vitu vya kawaida tu mume wangu. Afu vile vile.
Kama kuna kitu nataka kunificha.
Amna, sikufichi, lakini ndio hivyo, mwezi unaona umepitiliza. Sijaziona siku zote. Kwa najihisi kama vile ni mjamzito.
Au unaona mimba?
Eh, na mimba.
Kweli?
Mm.
Acha kunitania.
Sasa nikutanie liweje? Si nakwambia ukweli kwamba mimi ni mama mtarajiwa na wewe baba mtarajiwa.
Ah?
Eh.
Mbona kuna mimba?
Eh, na mimba.
Wow. Kwani ni jambo la heri. Eh?
Ndio hivyo.
Kwa sasa hivi nitarajie kuitwa baba.
Eh. Baba.
Mungu nimshukuru.
Ndio mshukuru Mwenyezi Mungu. Ametuletea mtoto na atakuwa wa kike huyu.
Atakuwa wa kike, atakuwa wa kiume.
Sasa unabishana na mimi? Wewe ndio umebeba mimba au umebeba mimba?
Sasa mimi si ndio, unajua muda wote mimi nilikuwa najisikia yani siko vizuri ndio.
Sawa, lakini nategemea mimba ina mabadiliko.
Kubwa namna
Naweza nikabeba mimi mimba akawa wa kike lakini ikakusumbua.
Ah ah, huyu wa kiume.
Wa kiume asingetaka malimao, sijui anaona kichefuchefu, sijui nini. Kama unabisha hapa, tubeti afu tuone mtoto yupi atatoka.
Eh, wewe mtundu wewe.
Ehe, mimi si nakwambia.
Mimi nakwambia hivi anakuja wa kiume.
Tubeti.
Kwa hata tupinge.
Eh. Tupinge.
Sasa
Mbele ya ushahidi, akiwa wa kike utatoa hela wewe.
Haya, nakupa 50,000.
50,000. Ila akiwa kiume mimi sina hela.
Aha, utajua.
Mimi sina hela. Sinakuachia tu sasa zawadi yako.
Mbona ulivyojitetea?
Ah, kujitetea mwenzangu lazima. Maana si unajua tena.
Eh, sasa mke wangu kwa sababu hapo umeshindwa kula. Haya, sasa nataka ule nini?
Ah, yani hapo mume wangu cha msingi na cha mfereji hapo ukitoka tu hapo kaniletee mazaga yale makuku nini machipsi malimau usikose. Kuku nataka wa kienyeji babangu.
Ule sasa hivi hapa. Ngoja nile haraka haraka naenda kuletea wa kienyeji.
Eh, najua kienyeji nitengeneze supu. Maana nimemisi unajua tena natengeneza kubeka.
Mwanamke wangu wewe.
Eh.
Tu. Sasa ngoja nile chap chap
Au nikulishe mume wangu maana kama kuna furaha hapa sio poa. Unapenda raha wewe, unapenda hadi kulishwa. Unajisikia raha eh? Unajua wenyewe chap chap huwa utanichelewesha mimi.
Hivi mama na dada, hivi yani mimi nashindwa, yani nikikaa nashindwa kuwaelewa, yani nashindwa kuwaelewa hata kidogo. Hivi nyinyi ni watu wa kuishi ndani na kumkosesha amani mimi mke wangu? We mama yangu ulikuwa mtu, yani ulitakiwa uwe mtu wa kwanza, uwe mstari wa mbele kumshauri mkwe yako, mkwe yangu, hapa fanya hivi, fanya hivi. Aiza mkwe yangu, yani nilifikiri kwenye akili yangu kwamba ungeweza kutugea plani watoto zako tufanye nini, lakini umekuwa mtu kipaumbele kwenda yani hata nashindwa hata kuelewa, yani nashindwa kukuelewa mamangu kabisa kiukweli, na dadangu pia.
Nilijua kabisa kwamba mdogo wangu ukweli unauma. Alichokuambia mke wako hakukosea. Mimi nitaendelea kusema sana kwa sababu tunachohitaji ni muhimu hata kwako. Hakunaga mtu akose mtoto kuitwa baba fulani au mama fulani. Mtoto ana thamani yake ndani ya nyumba. Penina sio mwanao. Penina ni mpwa wako, mtoto wa mimi dada yako.
Sasa mmeona yani ukweli kumnyanyasa mke wangu, kumfanya kwamba akose furaha ndani ya nyumba, yani kumuona ni mtu ambaye hana thamani. Hivi mamangu, chukulia tu kwa mfano haya maisha ambayo mnamfanya mke wangu anaishi. Mimi ndo ningekuwa mwanamke nimeolewa, mimi mtoto wako nimeolewa huko. Ndo mimi ningekuwa nanyanyaswa hivi, alafu wewe nakuja na kuletea taarifa mamangu mimi nateseka kiasi hiki. Wewe ungejisikiaje mamangu?
We mtoto, hebu shika adabu. Hilo linayoongeleka au tunayoyaongea ni ya kweli. Mwanamke anatakiwa akae ndani azae. Sasa mwanamke anakuwa pambo la nyumba, basi tumweke ukutani ili aonekane pambo la nyumba, kwa sababu hana uzazi, hazai, na sisi tunahitaji uzae, na wewe mwenyewe uheshimike. Hujui kaa kuzaa heshima, utasaidiwa na nani wewe kama si mtoto wako, eh?
Sasa sikilizeni niwaambieni.
Uh-huh.
Haijalishi ana miaka mingapi humu ndani. Huyu ni mke wangu na mimi nimeenda kumwoa mimi mwenyewe nikiwa na akili zangu timamu. Mimi nina mtoto. Sasa humu ndani mke wangu atakaa na nahitaji mke wangu mumheshimu kama mnavyoniheshimu. Mbona mimi mnaniheshimu? Kwa nini mnashindwa kumheshimu mke wangu?
Kwa kumheshimu mwanamke asiyezaa mimi binafsi siwezi. Na ninakwambia kaka, kama umetawaliwa na huyo mke wako, hivyo vimzizi ulivyopewa utaenda kufia mbele.
Alafu kingine, mama, umemwona mwanao?
Lakini nimekuambia siwezi kumheshimu mtu asiyetuingizia maingizo ndani ya nyumba.
Umemwona mwanao alivyokuwa na dharau?
Huo ni ukweli.
Mtoto ana thamani yake.
Kwa hiyo mimi anavyonidharau mimi kwako umekuwa ukweli kwa sababu mimi ananidharau. Sasa basi subiri.
Limekuuma hilo. Kama ni kutawaliwa katawaliwe huko.
We mtoto usiojielewa jamani.
Ha? Mama, mwanao huyu vipi lakini?
Ah, ana matatizo huyu, yaani hana hata wazo la kufikiria kusema labda mimi nachelewa kuzaa.
Kazi Penina, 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 Penina mtoto wake.
Na yule mwanamke kwa alikotoka kakomaa, umempa ukweli.
Hivi kwanza mama nimemkosea nilivyomjibu mwanao? Hey, lake hilo.
Hey, lake lake.
Karibuni sana na poleni kwa tumechelewa kidogo. Kwa upande wako mwanamke, kama ulivyojielezea mwanzo, ulipata changamoto ya kansa ya kizazi. Kwa hiyo majibu yako yapo vile vile, huna kizazi. Kwa upande wako mwanaume, wewe tumeangalia majibu yako yaliyotoka, hauna uwezo wa kumpatia mwanamke mimba,
Sawa dokta. Mimi nimesikia na tumekuelewa. Lakini hakuna uwezekano kabisa wa mimi kujitibia na kuondokana na hali hii.
hakuna uwezekano. Ila poleni sana, na kwa kuwashauri msiishie hapo, muendeleze mahusiano yenu, yaani mdumishe tu upendo wenu na mkaishi salama. Na majibu yenu ni haya.
Na asante, huduma nzuri. Sisi tuko nje.
Karibuni sana.
Mke wangu. Mke wangu.
Mm.
Mbona unaonekana na stress sana?
Sana zaidi kwa furaha kwamba nimepelekwa hospitali.
Najua kweli hauwezi ukawa na furaha. Na jambo hili mtu yeyote asingeweza kuibeba furaha katika moyo wake kutokana na majibu ambayo yametoka kule hospitali. Lakini najua kwamba wewe hauwezi kupata ujauzito, pia hata mimi siwezi kumzalisha mwanamke yeyote ambaye ataonekana yuko salama tofauti na ulivyo wewe au nilivyo mimi. Lakini mke wangu, hiyo isiwe sababu ya kukufanya kuwa mnyonge, kwa sababu wapo watu wengi ambao wanaishi na wanafurahi, wanayafurahia maisha yao, hawana watoto kabisa. Kwa hiyo hali hiyo isikufanye kuwa kwenye mawazo wakati wote, kwamba kutokana na yale majibu ya usio kwenye stress kama hivyo. Lakini labda nikwambie kitu kimoja, mke wangu, hii ni hali tu ya kawaida ambayo kila mtu anapitia, pia ni changamoto za kibinadamu. Lakini mke wangu, mimi nina wazo. Mimi nawaza tutengeneze mimba ya mchongo. Yaani kutokana na kelele, manyanyaso ambayo nayapitia hapa nyumbani, sio kwamba najisikia vizuri kutokana na mazingira ambayo yaliyopo, lakini kiuhalisia, kiukweli tu mimi mwenyewe naumia kwa sababu mama analalamika anahitaji mjukuu, lakini dada pamoja na watu wengine wote ambao wamekuwa majirani zetu na walio karibu yetu kwamba waamini kwamba wewe ni mjamzito.
Tunafanyaje?
Umeuliza swali zuri sana. Mimi nafikiri kuanzia sasa hivi tunavyozungumza, uishi kwenye maisha ya ujauzito, kwamba namaanisha uishi kwenye maisha ambayo yale maisha ambayo mtu ana mimba. Itakapofika miezi 3 tutatengeneza mimba ambayo itaonekana kwenye macho yao kuwa ni mimba, lakini mimi na wewe tunaibeba siri hiyo. Lakini baadaye, baada ya miezi 9 mimi nitajua nitengeneze kitu gani au nitaplani nini ili tumpate mtoto. Kwa kama utakuwa pamoja na mimi, naamini tutayaisha ya maisha.
Naona kama siwezi. Na ndugu zako walivyo na midomo hiyo mimba mchongo itakaa kweli?
Najua mke wangu utakuwa uwezi, hata mimi siwezi. Lakini kutokana na mazingira ambayo yapo na wakati ambao tuko nao, haina budi kulifanya hili jambo, kwa sababu naamini kwamba bila kufanya hivyo mimi na wewe hatutaweza kuishi. Mwenyewe unajua tu kwamba mama ni kiasi gani analalama, dada ni kiasi gani analalamika, lakini yote hayo ni mtoto. Kwa hiyo kama tutafanya hivyo, naamini hakuna kitakachoharibika.
Sawa, tutajaribu.
Lakini niahidi kitu kimoja. Niahidi kwamba hautakuwa tena kwenye stress.
Sawa. Sitakuwa tena na huzuni, nitakuwa katika hali ya kawaida tu. Sawa.
Haya, basi sawa, haina shida. Kwa hiyo waenda kufanya nini sasa huko nje? Maana nina njaa. Hapa nenda kapike basi.
Wewe basi nakuandalia.
Ulishapika tayari?
Sasa.
Haya basi kasababishe uko mingi ni muziki. Haya maisha.
Wanafamilia, samahani. Mimi kama mwenyekiti wa familia nimeitisha kikao cha familia. Kikao hiki agenda kuu, kaka mke wako kuhusu ujauzito hatuuoni, hatusikii, hakuna siku aseme leo hii na kichefuchefu. Kwa agenda yetu ni moja. Mimi mwenyekiti, mama katibu wa agenda ya uzazi wa mke wako kuhusu ujauzito. Mama, endelea.
Wanangu, sikiliza, hiki kikao ni cha familia. Hii familia inahusu kwamba ujauzito wa huyu binti. Huyu binti mwanangu toka umchukue ana miaka 2 humu ndani. Kula kulala chooni, kula kulala chooni. Hatuoni kusema binti leo nimeshika sijui natamani nyama au sijui leo nataka soda au nini, hakuna. Kwa hili swala mimi nimekaa nimelifikiria, naona linanichosha. Ukitizama wewe ni mwanangu wa kiume pekee, sina mtoto mwingine wa kiume. Nahitaji mjukuu. Penina peke yake hanitoshi. Nahitaji wa kutoka kwako. Sasa wewe umekaa unajiachia, unajibweteka kwa huyu mwanamke asiyokuwa na faida aina Kwa zile tabia zake za kulala, kuamka hazina faida.
Mama na dada yangu, mimi nimewaelewa na vingi ambavyo mmeviongea nimevisikia, lakini fikra zangu nilifikiri kwamba wakati naitisha kikao hiki niliamini kwamba tunaweza tukazungumzia mada zingine kabisa. Huenda nikafikiri huenda tungejadili kuhusu Penina kusoma kwake, lakini haikuwa hivyo kutokana na fikra zenu mlivyofikiri. Mama na dada yangu, kuhusu masuala ya uzazi sisi hatuwezi kujipangia. Mimi siwezi nikampangia mke wangu kwamba mwaka huu apate ujauzito kama mnavyohitaji nyinyi.
Mama, si nilikwambia kwamba mtoto wako utakapoeleza ukweli lazima afanyaje? Achukie. Mwanao hajitambui. Yaani mkazania Penina, Penina, Penina mtoto wake, Penina mpwa wake, sio mtoto. Mtoto Penina na mimi mama yake, baba yake namjua mimi.
Kwa hiyo dada, mimi sijitambui sasa hivi, lakini kumbuka kwamba mnaishi hapa kwa sababu yangu, nafanya kila kitu kwa sababu yenu.
Wewe mjomba tu. Ndio maana yake, hujitambui mdogo wangu.
Kama mimi ningekuwa sijitambui, nadhani msingeishi hapa. Mama, kumbuka nimekuchukua tokea baba alipofariki kule, mimi nimekuchukua wewe unaishi humu ndani. Angalia maneno anaongea mwanao. Mimi sijitambui leo.
Ina maana wewe unayosema hayo maswala kwa sababu tuko ndani mwako au kwa sababu gani? Na usiseme hayo wewe, bila mimi usingejenga hii nyumba.
Mimi najua mamangu, kila kitu ni kwa sababu yako.
Sasa
Lakini mama, mlipofikia siko kuzuri kabisa. Mlipofikia ni yani ni maneno ambayo sikutarajia kama siku moja tungekaa kikao kama hiki kujadili kuhusu masuala ya ujauzito wa mke wangu.
kwa hiyo huyu mwanamke wewe kula na kulala umelizika kabisa kabisa. Sasa mimi sijalizika, simtaki.
Yaani nataka nikwambie hivi mama, huyu kakaangu ana mapungufu makubwa sana. Na mimi nashindwa kumuelewa, sio katawaliwa, sio kapewa vimzizi. Yaani wanawake wamejaa top kutuletea mwanamke kila siku anatujazia choo. Wanawake wako top, ni mwanamke lenyewe halina mbele wala nyuma. Kazi ya kutusumbua sumbua tu hapa nyumbani.
Mama, unaona anavyotukana mwanao.
Ondoka zako huko.
Jamani, jamani wanafamilia, hicho mnachokitaka mimi ninacho na mtakiona.
Haya.
Naomba.
Bwana, njia kubwa hii.
Hamna lolote kusema unacho.
Haya, endeleeni kuzungumza.
Mimba kiazi mdogo wangu, situone azali. Labda kaweka mabwende au nini?
Kama ipo tayari mtoto atakuja kwa mipango ya Mungu kama alivyopanga.
Hamna lolote. Kwa sababu ninachokwambia mdogo wangu, mimba kiazi mdogo wangu.
Tatizo ni dada yangu, mmefikia mbali na hayo sio maisha. Nilifikiri saa hizi unakaa unawaza kakaangu nifungulie hata biashara nifanye kazi, umbea umbea na mama na wewe.
Una lolote, nenda huko umetawaliwa na mizizi uliopewa sijui aina gani.
Yanakuwaje? Nenda, umetawaliwa mwanangu. Mtoto huyu tufanye kazi tuache kazi.
Shoti mwanao bi mkubwa. Hamna lolote. Anakazania Penina, Penina, Penina mtoto wake yeye. Penina na babake, yeye si mjomba tu.
Hajui kama anapata hasara.
Na atajiji mtoto wake.